Siku hii ya leo tujumuike pamoja. Na mimi jana niliweza kutoka Sumbawanga jana jioni na nimetembea usiku karibu usiku mzima ili kuwahi sherehe hii ya leo hapa, lakini ikiambatana na sherehe ya WAWATA. WAWATA nawashukuru sana. Wiki ambayo nimefanya miaka miwili kwa maana ya WAWATA asubuhi na jioni kwaya ya Kristo Mfalme. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Lakini la pili, mimi mwezi uliopita nilipokea wanakwaya kama 60 hivi kutoka Mlendera. Mimi mawazo yangu nilikuwa najua wanaokuja ni wanakwaya kutoka Masumbwe, lakini cha ajabu simu zikawa nyingi kutoka Mlendera kwamba tunakuja, tunakuja. Sasa na mimi nilishindwa kuwapigia simu kuwauliza mbona wenzetu wanataka kuwahi huku. Nikaona nikifanya hivyo naweza nikashangaa na wageni wanne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikasita kidogo kujibu. Nikasema ngoja ninyamaze kwanza. Lakini tarajio langu lilikuwa ni kwamba siku moja wanakwaya wa parokia Masumbwe watakuja Sumbawanga, na kule nilikuwa nimeshawaambia. Sasa nilipotaja Mlendera wakasema, "Ah, kwani ndio wasema ndio hao?" Nikasema hapana, sio hao. Kwa hiyo wanakwaya Kristo Mfalme mna deni kule, kwa sababu nilianza kusema sema. Kwa hiyo mnadaiwa mfike kule lini, mimi sijui. Hiyo mtaniambia. Natamani nipange hilo, lakini pia wale wanakwaya kule parokia ile, baada ya kuwa wametembelewa na wanakwaya kutoka Mlendera na wamekaa pale siku 3. Baba mchungaji, makamu wa askofu wa kanda, makamu wa askofu wa jimbo kama sijakosea, mimi kwanza niseme nimefurahi kufika hapa. Jana jioni nilikuwa Sumbawanga, lakini bado nikasema lazima niitikie wito wa baba mchungaji, niweze kutembea usiku kwa usiku ili hii ratiba niweze kuitimiza. Ninashukuru kwa mwaliko, umenitumia message, umenitumia ujumbe, umenitumia kadi. Naona ile ni heshima kubwa, na nikisema kwa neema ya Mungu lazima nifike. Mimi kwa jina naitwa Patrick George Msafi. Hilo Msafi lilitokea wapi mimi sijui. Sijui lilikotokea, lakini ndio jina lililopewa wakati ule. Baba mchungaji, kama tulivyosema awali kwamba muda si rafiki sana, sababu tumetembea usiku karibu usiku wote, usiku kucha, na tuna ratiba nyingi. Hapa nilikuwa Kanegere, nimetoka Kanegere nimekuja hapa, lakini kuna mahala nina kadi pia. Kwa hiyo nikitoka hapa kuna mahali tena nakwenda, na nikitoka hapa kuna mahali tena nakwenda. Kwa hiyo naona ratiba kama imebana. Nitasamehe, nilitamani nishinde na nyinyi kutwa nzima, lakini basi nafasi hairuhusu. Lakini nitaomba tu siku nyingine nikipata nafasi niruhusu nije nishiriki nanyi kwenye ibada hapa, kwa sababu nami ni jirani yenu hapa, niko Mzambarauni ng'ambo ya pili mtaa. Lakini nafikiri Mungu kuna kitu alikuwa ananionyesha ili niweze kukutana nanyi. Mimi naitwa Patrick George Msafi. Nafikiri jina mnalisikia sikia. George Msafi. Nimetokea Sumbawanga, lakini ni jirani yenu hapa Mzambarauni, na nimekaa wilaya hii ni mwaka wa 12. Miaka 12 nimeishi hapa, lakini kwa sababu ya utumishi basi nikawa mtu wa kuhamahama kwenda mikoani. Na nilipotoka hapa nilipelekwa Tanga, nilipotoka Tanga nikapelekwa Mbeya, Kutoka Mbeya nikapelekwa Sumbawanga, yote ni mizunguko, lakini natarajia mwakani nitarudi nyumbani kwa maana ya kupumzika, muda wangu wa utumishi utakuwa umekoma. Lakini kwa sababu hapa ni kiongozi wa chama pia, nadhani tutaendelea kuhudumiana ndani ya chama. Kwenye chama ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, nikiwakilisha Mbogwe, ule mkutano mkuu wa juu kabisa wa Mbogwe. Kwa hiyo tukienda kwenye chama ni kiongozi, nikitokea Mbogwe nawakilisha taifa. Lakini pia kwenye utumishi mimi ni mhasibu wa wilaya na nimekuwa mhasibu wa wilaya ya Mbogwe ikiwa na maana Bukombe na Mbogwe ikiwa pamoja kwa miaka 12 ya utumishi. Kwa ni muda mrefu, na niwashukuru kwa sababu.